Soka kwa sasa linaendeshwa kisasa. Unatoa wito gani kwa vyama vya soka vya wilayani kuiga mfano wa Sirefa ambao mnaofanya hapa mjini?
Determination ya viongozi wa vyama vya wilaya ndio inaopaswa kuwa msingi wa chama, kwa sababu unajua mwenyekiti, unapoomba nafasi ya mwenyekiti kwenye taasisi, legacy yako unakuja pale unataka kuacha nini? Kwa hiyo sisi tunawasisitiza sana kwanza wafuate katiba zao, lakini waone wanaweza kufanya nini kwenye mpira, kwa sababu unajua vyama vya wilaya bado wana fursa nyingi sana vya kufanya. Kwanza kuna maeneo ya wazi wanaweza wakapewa kwenye kurugenzi kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanakuwa na viwanja kwa siku za baadaye, lakini jiografia yao inawaruhusu kucheza mashindano tofauti tofauti, kwa maana ya mashindano ya vijana, wanawake na nini. Kwa hiyo sisi kama chama ni kuhakikisha kuwa tunawaambia wanaweza kufika kwa kupita njia hii, lakini mwisho wa siku tukiona wafanyi, tutaanza kuwa squeeze sasa kuona jinsi gani wanaweza kufanya vile ambavyo wanapaswa kufanya.
Mwenyekiti, soka la vijana ndio msingi wa soka kwa nchi yoyote. Mmefanya vizuri sana kwa miaka 4 iliyopita. Mikakati ikoje kwa miaka 4 hii sasa baada ya kuibuka kuwa mshindi tena kwa mara nyingine?
Yeah, ni kweli msingi wa soka la wakubwa unatengenezwa kwenye vijana. Sisi tuna mashindano yetu ya under 15, under 17 na under 20. Kwa hiyo tunaenda kutia mkazo kwenye hayo mashindano, lakini mkazo wetu tunautia sasa kwenye vyama vya wilaya kuhakikisha kuwa wanaenda kucheza mashindano haya kwa maeneo yao, ili mwisho wa siku tunapokuja mikoani wao wanatuletea timu ambazo zimecheza mashindano kwenye msimu mzima. Mwisho wa siku tutakuwa na kuna chain of tournament. Kwa hiyo mashindano yamecheza kwenye ngazi ya wilaya, mashindano yamecheza kwenye ngazi ya mkoa, mashindano yamecheza kwenye ngazi ya taifa. That the way utaona kuwa mchezaji huyu atakuwa ameandaliwa kwenye through the years atakuwa amecheza mpira. Kwa hiyo tunaenda kulisimamia hilo na naamini tutafanya vizuri.
Tunakwenda sasa, ligi kuu inakwenda imeshaanza jana. Hebu tuambie wana Singida, una kauli gani kwa
Ya kwanza niseme tu tunashukuru uwepo wa timu ya Singida Black Stars, kwa sababu unajua uwepo wa timu ya ligi kuu kwenye mkoa ni fursa kubwa sana, si tu ya kimpira bali ni fursa kubwa ya kiuchumi, ya kiutamaduni na mambo mengi, kwa sababu the end of the week tunakuwa tuna tournament. Leo anakuja timu hii, kesho anakuja timu hii, wafanya biashara wanafanya biashara, lakini watu wanaangalia burudani. Kwa hiyo ni fursa ambayo binafsi kama mwenyekiti lazima niwaombe, lakini niwatake stakeholders, wadau pamoja na watu wote wa Singida tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kuwa timu hii inafikia ile goals ambayo imejiwekea. Wakifika kwenye goals, sisi kama FA na nyie kama stakeholders, kwa maana watu wa media, tuta proud pamoja kuwa tumefika hapo tunapotaka kufika. Kwa mfano tukipata uwakilishi wa kombe la shirikisho, hiyo ni fursa kwetu na ni sifa kwetu. Kwa hiyo mimi niwaombe wadau wote tuiunge mkono timu ya Singida Black Stars ili mwisho wa siku mafanikio yao ndio mafanikio yote. Kwa hiyo niwaambie tu karibuni kiwanjani kuishangilia timu, lakini sisi wanahabari na pia tunapaswa kuiandikia positive way kwenye habari zao, lakini kama kuna negative basi tunawashauri ili mwisho wa siku tupate cream kwa pamoja.